Achana nao. Mwambie tu waje tu. Iko vizuri. Ni watano. Akadirisha katengeneza zamani sana kabla hata hawajajana. Hapo hapo. Hapo hapo. Hapo. Achana nayo. Hiyo ni nzuri. Siwezi pokea mtu wa Marekani. Mimi nakupigia upokei.
Mimi sielewi entrée hapo ikoje hii.
Hivyo hivyo. Si ndio entrée yao hiyo.
Yako ya pekee ambayo umetujalia kuona siku inayoitwa leo. Tunakurudishia sifa na utukufu, maana wewe watosha na waenea katika maisha yetu. Acha Bwana tuseme asante kwa kututengea muda ambao Bwana ilikupendeza tuwe machoni pako kwa siku ya leo. Tunakurudishia sifa na utukufu, maana ni neema kutoka kwako. Basi Bwana, programu zote mikononi mwako ninazitia. Ujitukuze na kujiinua na kujidhihirisha katikati yetu. Acha Bwana yaliyo mapenzi yako yapate kibali mahali hapa. Acha Bwana yale ambayo umepanga kwa ajili ya maisha yetu kwa siku ya leo Bwana, kila mmoja wetu aishuhudie. Acha Bwana tariki ya leo iwe ni tariki ambayo itakuwa ya ushuhuda katika maisha yetu, maana Bwana ulitutengea muda huu na sababu. Hatujakuja hapa Bwana sababu tunakosa nafasi ya kufanya, lakini sababu Mungu ulitaka tuwe mahali hapa, ninaamini una sababu kwa ajili ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa neema na rehema zako. Basi ninakuachia muda Bwana utamalaki. Acha kila kitu kitakapofanyika mahali hapa Bwana ujitukuze na kujidhihirisha. Acha Bwana uimbe pamoja na waimbaji. Acha tukushuhudie kupitia neno la leo. Acha Bwana tukuone kwenye sifa na maabudu, maana wewe unaketi katika kiti cha sifa. Programu yote mikononi mwako. Ninafunga hewa ngumu na chafu, nimeamakia kila mamlaka yote ya giza, nimefunga kila kipingamizi kyote kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasambaratisha na kuharibisha hewa ngumu na chafu mahali hapa, bali Bwana ninahitaji ujitawalie mahali hapa mwenyewe. Bwana umiliki eneo yote nzima, tawala anga hii yote Bwana, tawala maeneo haya ambayo tumekanyaga, tawala mahali hapa ambao sote tutakusanyika na wale ambao bado wako manjiani, acha nao neema yako Bwana iwaguse na wafike mahali hapa kwa usalama. Ninakuamini Mungu wangu, wala sina mashaka na wewe, na ninaamini siku ya leo Bwana itakuwa ni siku ya tofauti, ni siku ambao Bwana utatufanyia mambo ambayo ni makubwa katika maisha yetu. Angalia Bwana hatua za miguu yetu kutoka manyumbani mpaka kufika mahali hapa. Ninahitaji Mungu utulipe kwa hii ambayo tumefanya kuwa mbele yako kwenye mazingira haya ya mvua. Ninakushukuru maana utatenda mengi na mengi. Ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Nisamehe Mungu wa rehema, nisamehe, nisamehe, nisamehe Mungu wa rehema, nisamehe, Kwa neema yake, acha tumwinue kuna aliye kama na yeye anastahili. Haleluya.
Bariki wote ambao wamefika mahali hapa. Mungu utubariki sote, utujaze Roho Mtakatifu, ututie nguvu, utubariki Yesu. Pasipo wewe hatuwezi lolote. Ndio maana tunahitaji Bwana ututangulie, ndio maana tunahitaji Mungu tuguse, tukisema asante katika mwisho wa mwaka huu, tukisema kwa mengi ambayo tumeyapitia na kufika katika tarehe ya leo. Ndio maana tumesimama tunasema asante, unabaki kuwa Mungu. Ni wengi wamepitia mambo mengi na tunaendelea kuona mkono wako. Ni wengi wamepita katika mapito, lakini unasimama kama Mungu kwa ajili ya mmoja wetu. Ndio maana tunawoga wala shaka kutangaza jina lako na kulisifu kwamba unatosha. Ubarikiwe Mtakatifu, maana uko mwema, ubarikiwe maana unataka kutubariki vipindi ambavyo vimebaki, na utaendelea kuwa nasi kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Niseme karibu kwa mwalimu na Mungu akubariki. Niseme karibu kwa mama Shemasi na Mungu akubariki sana. Niseme karibu kwa mama mchungaji, Mungu akubariki sana. Pia niseme karibu kwa madada zetu, dada Nabindu, dada Sifa, karibuni sana ndani. Karibu kwa wageni wetu, watu wa MOZ Public TV, karibuni sana na Mungu awabariki. Pia niseme karibu sana kwa wanamuziki wetu, karibu sana, karibuni sana na Mungu awabariki. Na mimi leo vitu iko shosho. Niseme karibu kwa Shuta Rauli, karibu sana Rauli na Mungu. Jameni, tupepeane mkono kwanza kwa alama kukaribishana. Haleluya! Piga kelele kwanza. Haleluya, haleluya, haleluya. Sifa na maabudu. Usikie kumsogelea Mungu. Hatujaingia kwenye kipindi cha mahitaji bado. Hii ni kipindi ya sifa na maabudu. Na kwenda katika kipindi cha sifa na maabudu. Karibuni.
Kwenda kumchezea Mungu na kumsifu kabisa. Yeah. Kwenda kumsifu Mungu. Haleluya. Amen.
Wewe ni Mungu, pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine.
Haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
Karibu uende kumwomba Mungu, uende kumwabudu na kumtukuza.
Asante kimbilio,
Asante Jehova Mungu
Asante Mungu mtakatifu, Baba mwaminifu, Baba mwenye haki zote,
Mungu mwaminifu tena wa haki, unastahili Mungu, unastahili Bwana
unastahili sifa zikurudie.
unastahili kuitwa Mungu
kuinuliwa, unastahili sifa na utukufu.
unastahili kupewa heshima zote Bwana, kamanda wa vita, maana unatosha na unaenea Yesu.
Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwema kwetu, unayetupenda, unayetujali kila saa na kila dakika, wala uangalii madhaifu tuliyonayo.
Ee Mungu, tuko mbele zako Bwana, tukiendelea kunyenyekea chini ya vigango vyako Bwana, tukikurudishia sifa na utukufu kwa fadhili na neema, kwa kutupenda zaidi Bwana, kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka sasa.
Mwenyezi Mungu, acha tuliinue jina lako takatifu, maana unastahili. Acha tukutukuze, maana ndivyo ulivyo. Acha tuseme asante na shukrani kwa nyumba hii. Acha tuseme asante, acha tukutukuze, acha tukusifu, acha tuseme unastahili, acha tuseme ni wewe tu, hakuna mwingine.
Mema siku ya leo tupate nafasi ili tuweze kukurudishia heshima na utukufu. Pokea heshima zetu, pokea utukufu wetu Bwana, ipate kibali mbele zako Mungu.
Acha tuseme haulinganishi, maana ndivyo ulivyo. Wewe ni Mungu mno.
Asante kwa yale mengi ambayo umekwenda kuyatenda kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya nyumba zetu Bwana, kwa ajili ya huduma zetu Bwana, umekwenda kutulinda mpendwa Bwana, kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka sasa Bwana, unaenda kuona mkono wa leo, tukurudishie sifa na utukufu.
Upendo wako kwetu Bwana ni mkubwa mno, hatujui tulinganishe na nini, wala uhesabu madhaifu yetu. Ukihesabu madhaifu yetu, hakuna kusimama mbele zako, bali kwa neema yako Bwana unazidi kutuneemesha. Tukitafakari Bwana matumishi yako na huruma zako na makusudi yako.
Ee Mungu, endelea kuonekana, jitukuze ndani mwetu sasa tena Bwana, tunakualika tena Mungu, na vishawishi vya ulimwengu endelea kutuepusha na majaribu yote na maovu kila epuka na kujiinua kwa ajili ya walio wako wakutaka kujiinua ubatizee walio wako wakuitao Bwana, endelea kuonekania, uwapungukie.
Sivyo Bwana, acha tuliinue jina lako sisi ambao tumepata neema namna hii, sisi ambao tumepata kibali hiki, acha tuliinue jina lako, bali ni kwa neema yako, bali ni kwa upendo wako, bali ni kwa huruma zako. Acha tukutukuze, acha tukusifu, maana ndivyo ulivyo. Unastahili. Lakini Bwana, kwa neema yako ulikwenda kutuwezesha. Mwenyezi Mungu, nakumbuka siku kama ya leo, siku ya kuuza mfalme wa amani. Acha tuliinue jina lako, acha tukutukuze kwa kuzidi kutupigania, kwa kuzidi kutulinda, kwa kuzidi kutuonekania, si kwa akili zetu, si kwa
Tembea Bwana, unastahili kuabudiwa na kuabudu Bwana.